Ni siku ya Jumamosi ya Januari 26 mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Mimi pia ni mzima na pia nina furaha kukuletea uchambuzi wa magazeti weekend ya leo. Karibu sana, nao gazeti la HabariLeo hapa, lakini pia na gazeti la Daily News, na magazeti haya yamesheheni habari mbalimbali. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno jishaua. Maana ya neno jishaua ni jiona wa thamani kuliko wenzako. Hiyo ndio maana ya neno jishaua, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa kwanza umepambwa na habari kubwa inayosema Operation waliokiuka agizo la JPM laja. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia serikali yaajiri wahitimu wote chuo cha bandari. Ni habari pia ambayo unaweza kuisoma kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Lakini pia wadau watoa ya moyoni matokeo ya kidato cha 4, na jaji mkuu ampongeza aliyekataa kusajili kesi ya Kinazito. Hizo ni habari kubwa kabisa zimetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo na burudani, Mbao yafa kiume, Simba kombe la SportPesa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia Yanga yaelekeza nguvu kwa Biashara United, ni nyingine pia hiyo ambayo hutakiwi kuikosa kabisa. Serengeti Boys yaingia kambini huku Tanzanite wakiendeleza ushindi ligi kuu ya wanawake. Hizo ni habari za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ni wahitimu wa chuo cha bandari wapata neema ya ajira. Ni kubwa kabisa hiyo. Lakini pia wadau wa maendeleo wapongeza juhudi za serikali kwenye kupambana na ujangili nchini, waahidi kuendeleza ushirikiano. Ni nyingine pia utaisoma kwenye gazeti hili. Nyingine ni naibu waziri wa maji aagiza kukamatwa kwa mhandisi wa maji na wa wilaya na mkandarasi wilayani Monduli kwa kushindwa kutekeleza mradi huo wa maji kwa wakati. Ni nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Na watu watano wafariki Pemba Kaskazini kwa kinachoaminika kuwa walikula samaki aina ya kasa. Ni mkasa mwingine huo utausoma kwenye gazeti la Daily News. Kwenye kurasa za michezo na burudani, ni fainali ya Wakenya watupu Super Cup baada ya Simba Mbao kutolewa jana. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia Mbeya City wamkatalia mshambuliaji Eliud Ambokile kuchezea timu ya Misri, wasema dili halilipi. Ni nyingine pia hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Polisi Tanzania yakamia kuwatoa nje Lipuli leo katika kombe la shirikisho. Na habari nyingine ni Haji Mioga ashinda taji la golf da Gymkhana. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Mpaka hapo nafikia mwisho uchambuzi mfupi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Unaweza ukapata magazeti haya Daily News na HabariLeo kujisomea habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kwa saa 24 kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hiyo ili upate video hizo zote, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.